Jana tulikuwa tuna stretch kidogo. Today tuna moment ya kuweka out plan ya nini ambacho tunakifanya kulingana na hizo siku ambazo tumezipata in preparation. Wachezaji ambao tulisafiri nao, mchezaji mmoja tu ambaye hayuko vizuri kwa maana alipata shida, John Bocco, lakini wengine wote wako kwenye hali nzuri.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu, hongera kwa maandalizi ambayo mmeyafanya mpaka sasa hivi. Michezo mitano ya mwisho mmecheza, hamna ushindi kwenye mchezo wowote. Kesho mnaenda kukutana na Giant. Pengine kipi cha tofauti mtegemea kukiona kesho kuhakikisha mnapata alama tatu ili kuendelea kubaki katika ligi kuu ya Tanzania Bara?
Ya, kitu ambacho tunakihitaji kesho ni sisi kuwa bora. Ni sisi kuwa bora uwanjani, kujua jinsi gani ambavyo tunaenda kupelekea huo mchezo kuucheza, lakini tunajua tunacheza na timu ambayo kwa sasa Afrika inajua Yanga ni bora kwenye moment zote, wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, lakini pamoja na huo ubora wao kuna mistakes ambazo wako nazo. Sisi tunatakiwa tuwe bora kuzitumia zile mistakes zao, lakini tuna appreciate na tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu nzuri ina wachezaji wazuri, brilliant players, kwa una wachezaji ambao ni different labda quality kwetu na kwao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kwenye minutes zote na kwenye momentum zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira.
Asante mwalimu. Swali la nyongeza kwa mwalimu. Karibu.
Na mwalimu, mchezo wa mwisho wapinzani wenu walishinda goli 6-1, na kama tunavyojua mara nyingi timu za kawaida wakicheza na timu kubwa kama Simba na Yanga huwa wakitoa sare kwao ni kama ushindi. Je, kwa upande wako aina ya magoli ambayo waliyafunga Young Africans mchezo uliopita, lakini pia wana mwalimu mpya, pengine kwa upande wako imekuwa kama advantage kwako wewe ili kuwapiga Young Africans kesho?
Okay, for me na prepare kulingana na mechi ambayo iko mbele. Siangalii nini ambacho kilifanyika mechi iliyoisha kwa opponent. Alivyokuwa anacheza ni timu nyingine tofauti na mimi. Mimi JKT, ile ni timu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu wale walifungwa sita labda na mimi niangalie kwa nini walifungwa. No, mimi naangalia strength ya team opponent na weakness ya team ya opponent. Then ina train kulingana na timu yangu jinsi ambavyo nataka icheze.
Asante mwalimu, nikutakia maandalizi mema mchezo. Sasa ni nafasi ya mchezaji Edward Songo kwa upande wa wachezaji.
Na habari za saizi, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tupo strong sana ili kupata kupigania alama tatu kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Rudia tena wakusikize vizuri.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho ili kupigania kupata alama tatu.
Kuna swali kwa Edward? Karibu.
Hongera kwa maandalizi ambayo mmeyafanya kwa ajili ya mchezo wa kesho. Swali langu ni kwamba mchezo uliopita wapinzani wenu walishinda kwa magoli 6-1, nyie mliweza kupoteza. Pengine hili mnaona linaongeza ugumu kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho, hasa kwa nyie ambao mnahitaji zaidi wa alama tatu?
Benchi la ufundi pamoja na sisi wachezaji tulifanya marekebisho katika kiwanja cha mazoezi. Tuliwaangalia Yanga walikuwa bora wapi, walikuwa na madhaifu wapi. Naamini walimu wetu walifanyia kazi katika hizo sehemu ambazo timu pinzani ilikosea. Sisi tutalifanyia kazi, matokeo yatakuwa mazuri upande wetu.
Swali kwa mchezaji Edward. Neno lolote kwa mashabiki wa JKT Tanzania kesho.
Tunaomba mashabiki wa JKT Tanzania waje uwanjani kwa wingi kushangilia timu yao ili kuweza kupata alama tatu. Asante.
Asante sana, ilikuwa ni